Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV. Karibuni sana katika siku hii, siku ambayo na muda huu ambao na wasaa huu ambao tunakuletea vitu ambavyo vimejiri katika michezo, nasi tukipitapita na tukinusanusa katika sehemu zote za dunia na pande zote za dunia, na tukikuta habari nzuri ya michezo ambayo tunataka tukuletee muda huu. Ni habari nzuri ambayo kwa wale wapenda michezo itawafurahisha na wasiopenda mpira itawachukiza, na wale wapenzi wa Simba na Yanga watafuatilia na kusikiliza maneno kwamba ni takwimu gani ambazo tumezileta muda huu, takwimu za mashabiki. Hakuna siku ambayo timu duniani imewahi kufanya sensa ya kuhesabu mashabiki wao duniani. Hakuna siku ambayo Barcelona au Manchester United au timu Madrid, Real Madrid walivyo kwamba wamewahi kufanya sensa ya kuhesabu mashabiki wao duniani, lakini mashabiki wanahesabiwa kupitiwa na ufuatiliaji wa kufuatilia vitu fulani. Kwa mfano kuingia uwanjani, alafu kingine ufuatiliaji wa kununua jezi, alafu kingine mitandaoni, kwamba followers katika mitandao, ni timu gani ambayo inakuwa na followers wengi, tunaweza kujua kwamba hii timu basi itakuwa na wafuasi wengi au mashabiki wengi katika mtandao. Ndio maana pia hata ukiangalia maisha halisi tunaweza kukwambia leo hapa tukiongelea Tanzania hii, mtu anayeongoza kwa followers kwenye mitandao yote ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, hapa Tanzania tunaweza kusema ni Diamond Platnumz. Msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaongoza kuwa na followers mtandao wote unaojua wewe. Ndo huyo anafuata miradi yayo na anafuata na watu wengine maarufu. Wao wanasiasa wengi wao wana followers K 200, K 300. Ukimwona msanii au mwanasiasa na followers wengi, labda ni Rais Samia Suluhu ambaye ni rais wa Tanzania, ndo ana followers kama milioni 3 kule kwenye Instagram, na mtandao unaoangaliwa sana ni Instagram. Kwa hiyo basi mimi leo nakuletea habari ambayo nimeikusanya na nimeileta kwa umakini kabisa kupitia takwimu zangu ambazo nimezikusanya kama chombo cha habari na nikisaidiwa na wachambuzi wangu kwenye studio zetu ambazo zinaitwa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Nisikilize na upate kuhakiki haya nayasema na kusema, je, kuna ukweli ndani yake? Kama hivi walitoa takwimu hapo majuzi kwamba nchi inayoongoza kuwa na furaha kubwa, wananchi wanaoishi kwa furaha duniani ni nchi inayoongoza wananchi wake kuishi kwa furaha duniani, walikuwa wanasema ni Israeli. Watu wengine wakioji, kwa nini mseme Israeli wakati nchi ya Israeli kila siku kutoka 1948 wanapigana vita hawapumziki? Watu wakaambia Israeli ukiona imepigwa ujue ni matokeo tu. Kwa Israeli wanafanya vita lakini wananchi wake wakiwa na furaha, maana hawazuliwi na vita vile, ila Israeli inaendelea kuwa ni wananchi wenye furaha. Leo tunaingia katika michezo ambapo tunataka kuangalia klabu ambayo mashabiki wao wanakuwa na furaha sana katika kipindi hiki na kipindi cha nyuma, na tukikuwa tutatoa takwimu kwa nini tunasema hivi, na hizo takwimu ni takwimu ambazo ni takwimu. Okay. Hakuna kama nilivyokuambia, naleta takwimu zile ambazo zinakuwa na ushahidi ndani yake. Hapa nakwambia hivi kwamba takwimu ambazo nitazileta mimi ni kuhusiana na ukicheki hapa Tanzania, ukitazama hapa Tanzania tuna klabu nyingi sana Tanzania. Lakini tunachoweza kushukuru Tanzania ni nchi ambaye wananchi wa Tanzania wanafuatilia sana timu zao. Na nikitaka kukwambia hivi kwamba ukiangalia timu ambayo inaongoza kwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ni Simba Football Club, inafuata Yanga Football Club, inakuja Azam Football Club. Na ukiziangalia timu zingine hizi ndogo ndogo, sio kwamba zina followers, zina followers sana. Zingine zinakuwa na followers 500K, zingine zinakuwa na followers 400K, ambao ukienda kwenye nchi za Misri utakuja kuona kwamba timu kubwa tu National Al Ahly na Zamalek na Pyramid ndo zina followers sana, lakini timu zingine hata kufikisha K moja wanashindwa. Kuna timu kama hilo, timu ambao wakina Amesajiliwa juzi juzi hapa ambaye anaitwa Kibu Dennis Mkandaji na Mkwala. Ile timu bwana ina followers 74,000, yani 74K. Ni timu kubwa, ina hela, lakini haina followers, na ukiangalia ni timu ambayo inatokea pale Libya. Sasa kama hivyo tunaweza kusema nchi ya Tanzania, tunaweza kusema tunasema tuna maisha magumu, lakini ni watu ambao tunamiliki sana simu kubwa na tunanunua sana MB, tuna uwezo wa kufollow timu zetu. Tunaonekana sisi katika Tanzania, Watanzania 10 utakuta watu 8 wana simu kubwa, wawili wana simu kubwa. Maisha yetu kidogo yanajieleza kwamba ni maisha hayo. Habari hii inaambatana na furaha ya mashabiki wa mpira wa miguu, ambapo leo tunakuletea mashabiki wa Simba ndio wanaonekana wana furaha sana katika kipindi hiki ambacho nataka kukitaja. Kutokea dirisha dogo limefunguliwa na kusajiliwa kwa mchezaji kama Oura Gueye, Libasse Gueye na wachezaji wengine kama kina Chama, Kibabage na wachezaji wengine waliopo pale Simba kama vile wakina Ino Luemba na wachezaji wengine ambao nawajua wamekuja kwa dirisha dogo pamoja na Steven Barker, kocha wa Simba Football Club. Au wamefanya Simba kuwa na furaha kwa muda mfupi, ambapo naona leo hivi ninavyoongea na wewe, kama hizo picha unazoziona zinazunguka hapo kwenye kideo chako zikionekana pisi za warembo, au ni wanasimba, au ni wanasimba wenye furaha, wanasimba wenye furaha ambao wanafurahi kila muda, wanafurahi kila muda. Kwa nini wanafurahi? Huwezi kufurahi kama timu yako inafanya vibaya. Timu ya Simba sasa hivi tangu aje Steven Barker, mpira unaonekana uwanjani, timu inashinda na matokeo yanaonekana yameanzia wapi. Timu ina vionjo. Unamkuta pale Mpanzu anapiga chenga nzuri, ana mbio. Unamkuta Oura ana chenga za Ronaldinho, Ronaldinho au JJ Okocha, kama uliwahi kumuona JJ Okocha. Utamkuta Libasse Gueye ni mtu ambaye yeye ni kama farasi, anakimbia na mpira huko, anatembea na mpira, anaangalia mbele, hajawahi kurudi nyuma. Watu wameshamsahau Kibu, watu wameshamsahau Mkwala. Utamkuta pale katikati kuna mwalimu, utamkuta pale mchezaji namba 10 kipenzi cha wanasimba mwenye followers wengi kuliko wachezaji wote Tanzania ambaye anaitwa Clatous Chama Mwamba Lusaka, ambaye Chama anawapa furaha watu. Chama akikosea watu wanajua bahati mbaya, ila akikosea mchezaji mwingine wanasema ajui. Ujue ukipendwa bwana, hata ukifanya makosa mpenzi wako atakwambia we unamsingizia mpenzi wangu we. Kwa sababu gani? Umekuwa umependwa sana na huyo mtu. Kama hivyo unavyoona picha za wadada hapo kwenye picha, kwenye kideo hiki kinavyozunguka, utagundua kwamba Simba ni mashabiki wenye furaha. Simba ni mashabiki wenye furaha. Simba ni mashabiki wenye furaha sana Tanzania hii. Kwa nini nimesema hivyo? Baada ya kuanguka kwa Yanga Football Club kutoa draw tatu zilizokuwa double, baada ya kutoa draw na Simba wakaja kucheza mchezo mmoja wakashinda, lakini wakaja kutoa draw tatu tena kutoka kwa Azam, wakaja kutoa draw na TRA, wamekuja kutoa draw pamoja na hii Mtibwa. Hii ni draw ambazo zimefanya anguko mkubwa sana Simba Yanga Football Club na kumfanya kocha aonekane ni mbaya. Kocha wa Yanga anaonekana ni mbaya, na hiyo kuonekana mbaya wakirushiana maneno kutoka kwenye uongozi pamoja na mashabiki kwamba kwa nini mmemwita huyu kocha na tufundishia timu yetu kulinda muda wote kulinda. Lakini upande wa pili Simba Football Club kwenye vijiwe vya kahawa wanaonekana wao ndio wanatawala kuongea sana na kucheka meno yote 32 yakionekana kwamba wao ni wenye furaha. Kipimo cha furaha kinapimwa kupitia maisha yako unavyoishi. Kuna mwingine anaishi maisha yake hata awe na hela vipi, lakini mwisho wa siku hela zile hazimsaidii. Aya, labda ana mawazo, labda ana madeni, anakuwa ni mtu ana furaha, lakini utamkuta na hela na uchumi mzuri. Wana Simba Football Club ni timu yenye furaha kwa sababu moja, wanaingia uwanjani kusapoti timu yao. Mbili, wanafollow akaunti za timu kama vile wanafollow sana akaunti zetu za Fabidigo TV kwa sababu ni watu ambao tunatoa habari kwa muda mwafaka, afu tunafuatilia kila kitu. Kama leo tumeleta habari za mashabiki, afu wanafollow habari TV kama BM Zakaria Online TV, maana sisi tuko live muda wote. Lakini pia wanafollow akaunti za Simba kama vile Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube Na TikTok. Kote huko wanasimba utawakuta wanaenjoy. Sasa ukimkuta mtu ana MB kila muda, yani MB haziishi za kuperuzi kwenye mtandao, ukimkuta mtu anaingia uwanjani, ukimkuta mtu anafanya anachokitaka, basi tunasema Simba ndo mashabiki matajiri sana Tanzania. Kwa takwimu hizi tumezileta kulingana, hata wewe pia hujaishuhudia Simba Football Club wanasema wawaingiza mashabiki wao kwa kuvaa jezi. Mkivaa jezi hata za zamani kwamba mwingie uwanjani bure, lakini kushuhudia kwa Yanga Football Club wakati wanataka kufuzu kwenda hatua ya makundi, wakati anacheza na timu ya hivi mwaka huu, wakati anacheza na timu ya Malawi, ilikuwa inaitwa hii ya Malawi, hiyo timu ilikuwa inaitwa ile akina timu ile timu ya Mchizi Moxi. Mchizi Moxi alivyokuja hapa Yanga waliingia bure, na sisi waandishi wa habari tukiwemo kuchukua matukio ya Yanga. Sasa ile kwa timu kubwa inapunguza brandi ya timu kubwa, bora angepunguza kiingilio kuliko kuingia bure. Chukulia mfano Diamond Platnumz, umwambie kwamba ufanye show kwa bei che, Diamond Platnumz wala hakuwezi kukusikiliza kwa sababu anajijua yeye ni branding. Ukitaka kuitengeneza brand yako usiwe mtu wa bure. Ukitaka kutengeneza brand yako usiwe mtu wa kiburi, usiwe mtu wa majivuno. Kwa hiyo basi Simba Football Club wamefaulu kutengeneza brand yao kwa kujiwekea maximum, yani kwamba mashabiki wao hata kama timu itakuwa imefeli vipi, watapunguza kiingilio, lakini utaingia kwa pesa. Hata hivyo ulivyo, huwezi kumsikiliza Fabidigo bila kusubscribe channel ya Fabidigo. Huwezi kumsikiliza Fabidigo bila kumsubscribe channel ya BM Zakaria. Na hapo huwezi kuingia ndani ya mitandao yetu bila kuwa na MB. Kwa mimi kunisikiliza ni brand, lazima uwe na MB. Huwezi kunisikiliza bure. Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mto Fabidigo. Fabidigo. Fabidigo.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.